Mkuu wa chuo hicho Profesa Egbert Kesi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwataja waliojeruhiwa kuwa ni Amani Kapinga na Henry Joseph, wote wanafunzi wa mwaka wa 4, na kwamba wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya KCMC.
Wanafunzi wawili wa kozi ya udaktari mwaka wa 4 ambao ni Amani Kapinga mwenye miaka 24 na Henry Joseph pia mwenye miaka 24 wakiwa katika nyumba wanayoishi mtaa wa Kariwa, kata ya Longuo B, walivamiwa na watu wanaoshukiwa kuwa majambazi wakiwa na silaha za moto na mapanga.
Akizungumza na ITV, mmoja wa wanafunzi hao ambaye amelazwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC, Bwana Amani Kapinga, ameelezea mazingira ya tukio hilo na kwamba kwa sasa afya yake imeanza kuimarika.
Ya tulikuwa tumelala mida ya saa 7, saa 7 hivi, nikasikia rafiki yangu Henry huyu mwingine anapiga kelele. Anapiga kelele sasa mimi sikuelewa nje nini kimetokea nje. Kwa hiyo nikawa naamka kwenda kumjulia hali bwana nini imetokea. Kwa hiyo nafungua geti langu kutoka tu ndio nikashangaa kitu kimenipiga hapo, nikasikia mlio mkubwa nikaanguka chini.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Bwana Robert Boaz amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema mpaka sasa watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.